Chini ya jua hili hakuna kitu kinauma kama uwe na mahusiano na watu wawili, mmoja tajiri, mwingine maskini. Huyu tajiri awe hana muonekano, yaani hata avae nini apendezi, mishikio mishikio kama ungo, pua kama nguruwe, hata avae kitu gani apendezi, na anavaa vitu expensive vya gharama hatari. Alafu huyu tajiri ambaye hana muonekano anakupenda vipi? Simu kila saa, unaendeleaje? Umeshindaje? Umekula nini? Unataka kwenda wapi? Sijui kitu gani gani, sijui kitu. Yaani anakujali balaa. Lakini tena ninavyokuambia wewe huna hisia naye kwa sababu hana muonekano, hata mkiwa ndani, mkiwa chumbani. Yaani anataka muda wote romance, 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 lakini wewe ndo mwili unakusisimka. Yaani umuelewi. Alafu anakaza kukutambulisha, mara leo kakutambulisha kwa rafiki, kesho kakutambulisha kwa ndugu, mara anataka kukuoa, mara anataka sijui nikufanye nini, mara anataka sijui, yani mambo ni mengi. Lakini ndo washtui jamani. Alafu kuna huyu ambaye masikini huyu ana muonekano vipi, lakini mama wewe ndo unampenda, umekufa umeoza. Alafu yeye sasa hakupendi. Yani sometime unatamani, unatamani uchukue ile miela ya yule tajiri uilete kwa huyu maskini, uibe kule kama unaweza kuiba umlete huyu maskini apendeze. Au unatamani umwili wa huyu maskini uhamishe kwa yule tajiri. Yani unawaza vitu ambacho vurugu tu, alafu unawaza mpaka unachanganyikiwa. Jamani, hapana, mionekano iende na hela jamani, endane na hela tu.